Mmoja kwa mwenziwe.
Chumba cha Mwari.
Leo ya tofauti somwe.
He? Eh.
Chumba cha mweleo cha tofauti mwenzangu.
Jamani, chumba cha mwari leo tupo na Bwankungwi. Bwankungwi leo.
Kungwi haswa.
Kwanza Dr. Cheni, happy birthday.
Thank you.
Na Mwenyezi Mungu akujalie kila lenye kheri.
Amina, inshallah.
Haya mambo yaendelee kuwa mazuri.
Jamani. Miaka mingapi au siri yako?
Amina, inshallah. Siri yangu.
Ah, basi hamna neno.
Mwenzangu mnataka miaka yake ya nini?
Uzee ule pale, uzee wangu ule pale.
Tayari kashasema.
Ila you look young.
Eh?
You're so smart. Nakwambia.
Eh? Na uzee ule.
Ai, kwa uzee gani?
Unaonekana una mambo mengi. Serious. Yaani uko hivyo, mimi tangu nimeanza kuona kwenye ile michezo ya Kaole ile.
Eh, eh.
Wewe uko hivyo hivyo.
Fukuto sijui nini.
Fukuto nini nini mwaka 2000, mwaka 1999 ile.
Yaani uko hivyo hivyo.
Ndio mlianza.
9 2000.
Ndio.
Yaani uko hivyo hivyo.
99 ulikuwa wapi? Mwaka 99.
Nilikuwepo.
Ndio, ulikuwa wapi mwaka 1999?
Nilikuwa Arusha.
99.
Nilikuwa Arusha.
Umezaliwa mwaka gani?
Mimi mwaka haya.
Siri yake na yeye. Na yeye siri yake.
Mwaka sio miezi.
Sasa akisema mwaka si ndio watu wajua
Sasa nikisema mwaka watu washajua tena.
Watu wamejua ya ndio.
miaka yake azale. Labda ungemuuliza amezaliwa mwezi wa ngapi.
Mwezi kesho.
Mwezi
Ya mimi 99 ndo nilikuwa namaliza darasa. Nilikuwa nasikilizia matokeo ya form 4 nasubiria.
Darasa 7.
haiwezekani. 99.
Sasa haiwezekani vipi?
99.
Nilikuwa nasubiria matokeo ya form 4.
Miaka 20 na ngapi iliyopita?
Hebu ngoja kwanza subiri. 99 ndio kwa sababu darasa la 7 nimemaliza 95. Ndio nilikuwa namaliza.
Okay.
Haya.
Nilikuwa namaliza form 4.
Haya basi tuende kwenye swali la msingi.
Sawa.
Kama msikilizaji, kama ambavyo umemsikia, tumetangulia kumtambulisha pale mwanzo, tupo na Dr. Cheni. Hilo ni jina lake la
Ugali
Uigizaji.
ugali.
la ugali.
Kwa sababu kama unamtafuta MC unamtafuta MC Dr. Cheni.
Ndio.
Kwenye masuala ya uigizaji unampata Dr. Cheni, na ndio jina ambalo Watanzania wengi mnamtambua. Ukisikia Dr. Cheni unajua tu kwamba ni mtu gani, ni nani, amefanya nini katika tasnia hii ya uigizaji.
Mwenzangu. Tasnia ya The Legend.
Lakini tunapomzungumzia Dr. Cheni, msikilizaji, kumbuka huyu ni mwanaume, ni mume, ni baba. Sawa sawa. Na tulizungumza juma lililopita, tulikutana na wanaume wanalalamika kwamba bwana I say bwana kwenye ndoa huku bwana mtihani mtupu. Lakini pia tukasema watu maarufu kama nyinyi, hivi ndoa zenu huwa zinakuwaje?
Ndio.
Sio kwamba kila siku kunakuwa na migogoro, kwa sababu Dr. Cheni, ukienda katika kazi yako ya uigizaji unakutana na kila aina ya wanawake,
Ndio.
Mwenzangu.
ukija katika kazi yako ya UMC unakutana na kila aina ya wanawake, ukikaa katika biashara zako nyingine pia unakutana na kila aina ya wanawake.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Yani kwa kifupi, kila ile tunasema kama types of women, basi unakutana nazo zote.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na mashallah pia mkeo ni mzuri, ila Mwenyezi Mungu anapofanya uumbaji wake kuna vitu anazidisha, kuna sehemu nyingine anapunguza.
Ndio, ni kweli kabisa, mashallah. Mimi kwangu naona amezidisha kila kitu.
Amezidisha kwa mkeo. Kwa mkeo kipo kila kitu.
Kila. Mashallah.
Sasa tunataka tujue, maana kuna wengine wanakwenda kwenye mahusiano hata tuzishuhudii zile ndoa zao, tunasikia wamebwagana. Lakini wengine unakuta wameoana lakini miaka miwili, miaka mitatu zile ndoa chali.
Ndio.
Na kuna ndoa nyingine nayo tu ilifungwa jamani Ramadhani ya mwaka jana kama sio mwaka juzi, lakini ilikuwa ni Ramadhani ya mwaka jana walifunga ndoa, lakini sasa tunapata taarifa tena sasa hivi tushaanza kusikia mambo nini nini, sijui mwanamke analalamika, sijui nini nini nini.
Ya mwaka huu chali. Hayaeleweki.
Sasa tukasema shida inakuwa wapi kwenye hizi ndoa za watu maarufu? Huu maarufu mnapeleka mpaka kwenye ndoa ama nini tatizo hasa nyinyi wanaume?
Tena uongee kwa uzoefu wako.
Ya, sasa mimi labda ni sina experience ya hizo korofi mpaka watu wanaachana. Unajua ningekuwa na mimi ningekuwa nimeachana na mwenzangu, ningeweza kusema tatizo liko hivi.
Ungeweza kusema.
Mimi kwangu hakuna tatizo.
Sawa sawa. Lakini siri ya wewe kufanya ndoa yako isiwe na matatizo ni nini?
Ni kuelewana, tuna heshima, kumheshimu yule ambaye niko naye, kumsikiliza naye kunisikiliza, kunielewa na mimi kumuelewa.
Huenda ikawa saidie.
Basi kikubwa ni hivyo, kikubwa ni heshima, kuheshimiana.
Ndio.
Anachokihitaji anapata kwa wakati.
Hapo kwenye kwa wakati wanaume wenzako watuelewe, wanatuona sisi tuna tamaa.
Hamna mwanamke mwenye tamaa.
Wanasema kwamba wanawake wa siku hizi yani hawajui hata kuvumilia, yani wana tamaa.
Kwa sababu
Sasa kama sina je nifanyaje?
hapana. Unajua mwanamke kwanza, kwa mfano sisi wa dini yetu ya Kiislamu, mwanamke ni kama pambo.
Naam. Sawa sawa.
Unajua hata kazi za kupika, si za kufua, si za mwanamke.
Afanya mume.
Si za mwanamke.
Hivyo.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mwenzangu mume wangu waka, namshukuru.
Oh.
Unafikiri?
Kwa hiyo Dr. Cheni unapikaga?
Mara moja moja, of course, kama nikiwa nyumbani namsaidia kupika.
Anapika.
Wewe unapikaga wewe?
Wanawake ni kazi yao ni kupata raha.
Ndio.
Mwanamke ni pambo lako la nyumbani kwako. Mwanamke sio
Mtumwa wako.
mtumwa wako. Kumuoa kwa ajili ya utumwa, umemuoa kwa ajili ya msaidizi wako wa maisha.
Naam.
Mwanamke ndo anakushauri, mume wangu leo fanya hiki, usifanye kile. Umeelewa fahamu? Lakini mwisho wa siku Lazima tukubaliane na jinsi mnavyoishi.
Mm.
Umeelewa? Kuna kupata na kukosa.
Mm.
Unapokosa mkeo ajue kweli umekosa.
Sawa sawa.
Ndio.
Unachokipata basi na mkeo ajue umekipata, usiwe tu selfish ukawa wewe tu
Mm.
Ndio.
kwenye upande wako.
Sawa sawa.
Na kiukweli hairuhusiwi kumwambia mwanamke kama una kipato kweli na unakihangaikia kumwambia eti hiki sina.
Mm. Mm.
Kweli.
Wakati unacho ni vitu vipo, unajua vitu vipo vimeandikwa.
Yeah, wakati unacho, yes, ampe kwa wakati.
Mm.
Unapotoka mke wako anapotoka kwenda katika sherehe aina yoyote au katika mkusanyiko wote, watasema umemwona mke wake Cheni,
Mm. Mm.
Hatari.
sijui umeelewa.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini ile umemwona mke wake Cheni kuna mbili,
Kuna mbili kwamba kapendeza au kaparara.
umeelewa? Sasa unaona bashasha wale wanaomzungumzia kwamba amependeza,
Sawa sawa.
Ndio.
lakini kuna ile sasa,
Mm. Mwenzangu umemwona mke wake Dr.
Wanafinyana.
Cheni, unamjua?
huyo unamjua, huyo unamjua
Mm.
Ndio.
mke wake Cheni huyo,
Na sisi tulikuwa Mbeya.
sijui umeelewa?
Dr. Cheni huyu huyu, Dr.
Yaani unajua hapo ushaumia,
Cheni huyu huyu
Ndio.
hapo ndio ushaumia.
smart. Ndio.
Kwa hiyo wanapotoka wanatupa tafsiri ya kutafsiri wewe unamleaje mke wako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vizuri tujitahidi inshallah
Mm.
Hivi mmekutana miaka mingapi nyuma iliyopita na mke wako?
tunachokipata. Sisi tuna kama miaka 17 sasa hivi.
Ya ndoa.
Hongereni sana.
Bwana we.
Yes, miaka 15 ya ndoa, lakini miaka 2 ya uchumba.
Hongereni sana. Mm.
Sisi hatukukaa muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Oh.
Mm.
Tumekutana
Jamani, miaka mingi ndio mkukaa muda mrefu.
Kuna wengine uchumba sugu miaka 8 bado hata pete hajavishwa.
Wewe ndoa za siku hizi unazijua, mmekutana tu Facebook miezi miwili mitatu kitu kinalipa.
Kitu kinalipa wanaoana.
Aya, ndio wanaoana.
Au kuna roho labda imepita hapo kati. Sasa Dr.
Chezea upako wa
Cheni,
naam.
faster faster tunauita.
turudi katika hii kwanza, hongera kwa shughuli hii ya Nandy pamoja na Billnass.
Yo, asante sana.
Hongera sana.
Asante sana. Asante, asante.
Ama hakika shughuli ilifana.
Mashallah.
Ah, mambo uliyapanga.
Wamejipanga vizuri na mambo yameenda vizuri alhamdulillah.
Mm. Tukirejea katika kazi yako ya UMC Dr. Cheni, sasa hivi tuzungumzie ni takriban miaka mingapi tangu umeweza kuifanya hii kazi?
Yes. Oh, UMC nimeanza of course sasa kama na miaka 22.
Uzoefu wa kutosha mwanangu.
Ah, yani we ni
Ya, na miaka 22.
Nguli.
ya kabisa kabisa.
Watu ambao nimeanza nao tayari yani washasema wako chali yani.
Mm. Wow. Wengine hata hawasomeki hawapo.
Hawapo kabisa katika ya, kwa sababu
Wewe una maintain vipi?
kiukweli kwanza namshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu ndo ananipa hiyo power.
Good.
Lakini la pili ni kuheshimu.
Mm.
Ma MC wengi walipotea wakipata majina, akikaa kwenye ukumbi shughuli ni ya kwake.
Mm.
Ongeza sauti kidogo basi Dr.
Kashasahau.
Cheni.
Kumbe
Mm.
Ongeza sauti.
nanong'ona.
Mwenzangu utafikiri uko na wife.
Yani na nishazoea kuongea na taratibu.
Mwenzangu.
Sasa yeye yani mwenye shughuli lazima umuheshimu.
Mm.
Yeye ndo amekupa kazi.
Sawa sawa. Ni kweli.
Ndio.
Lakini baadhi ya MC walio wengi wakishapata majina kwamba mimi ndo nimesema.
Unajisahau.
Nyewe wenye shughuli mtafuata kile nataka mimi.
Unaelewa? Nataka mimi ndo MC, usinifundishe kazi.
Mm.
Hapana.
Ndio.
Kila shughuli ina utaratibu wake
Sawa sawa.
Na miiko yake.
na miiko yake. Hiki hatukitaki, MC usituletee. Hiki tunakitaka, MC tuwekee.
Sawa sawa.
Utafanya.
Utafanya.
Mm.
Waliokulipa lazima uwaheshimu.
Ni kweli kabisa.
Bas, hilo ndo kubwa.
Na kwenye hilo naomba niwe shahidi. Nimesema hapa Dr. Cheni alikuwa MC katika harusi ya kaka yangu, ilikuwa ni mwaka 2014. Kwenye hilo Dr. Cheni haongopi.
Anasema hauchelewi ukumbini.
Anasema ukweli. Hapana. Aisee ukumbini
On time.
Auji umelewa.
achelewi. Hapana jamani.
Kwanza pombe siijui. Tangu nimezaliwa.
We aunywi pombe?
Wallahi.
Haya.
Tangu nimezaliwa sijawahi kunywa.
Wow. Ile vibe unalipata wapi mwanangu?
Inakuja tu yenyewe tu.
Dada, kwani vibe unalipata wapi dada?
Kwani unakunywa hapo kwa kwenye kipindi?
Muulize. Sasa.
Mimi nataka useme hivi kwa sababu mimi nikiwaambiaga watu, Cheni, even me I'm doing that. UMC nafanya.
Okay, UMC, okay.
Nikiwaambiaga watu sijalewa hawaamini. Wanajua tu huyu dada anazibuaga huko ndo anakuja. Kumbe wala ndo sasa aseme na Cheni.
Anakuja huku ana nini? Ili watu wapate kuamini.
Yani kuwa UMC sio lazima uwe mlevi.
Kabisa.
Ma MC wa Mwananyamala mpo.
Yeah.
Shoga zetu mnaoenda na dela ukumbini. MC unakuja ukumbini vumbi mpaka kwenye ugoko.
Hatari, hatari. Sasa kwenye hii shughuli ya juzi, kiukweli ilikuwa ni shughuli kubwa na watu maarufu wengi walikuwepo pale, na sijui uliimudu vipi kwa sababu ile shughuli, hem tuambie uliimudu vipi na changamoto ambayo ulikutana nayo katika ile shughuli mpaka unakwenda kuitamatisha.
Ndio. Yeah. Kiukweli haikuwa na changamoto kwa sababu tulikubaliana kwamba
Mm.
Oh, I love that.
shughuli, yes, shughuli hii sio harusi.
Mm. Mm.
Shughuli hii tunaenda kufanya kama tamasha.
Wow.
Oh.
Asilimia chache sana ndo tutafata zile taratibu za harusi, kwa mfano kama keki sijui nini, yani hizo, lakini vinginevyo vyote
Zawadi.
Ni tamasha lijibonanzo.
hili ni tamasha. Yewa. Kwa hiyo pale sisi hatukwenda kama kwenye harusi, tumekwenda kwenye
Good.
Tamasha.
tamasha.
Sasa je, katika huo usemi huo wa kusema kwamba tamasha, kwa sababu
Tamasha safi sana.
Yes.
tumeona baadhi ya maoni watu wanasemaje, huyu jamaa ni MC mzuri, ila harusi ya juzi ilimzidi ukubwa.
Yes. Yes. Ndio. Hapana, sio kweli. Tatizo hawa wanaozungumza hawakuwepo kwenye kamati.
Sawa sawa.
Yaani hawa wanaozungumza hawakuwepo kwenye
Kwenye kamati.
Kwenye kamati ya maandalizi.
kamati, hawajui tulichokubaliana,
Good.
Exactly.
kitu gani kinaenda kufanyika.
Sawa sawa.
Sijui inaeleweka.
Ndio.
Unaeleweka vizuri. Na sisi ma MC hiki kitu huwa tunakifanya kabla ya shughuli.
Taratibu ya shughuli hii bwana, shughuli hii sisi sio harusi.
Sawa sawa.
Sisi harusi ni kanisani.
Ndio.
Ndio.
Harusi yetu tumemaliza wapi?
Kanisani.
Pale tunataka show, tunataka burudani, na ndio maana kila aliyekuwa anakuja anapata nafasi ya kufanya nini?
Kanisani. Ya kuperform.
Ya kuperform. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa sababu ile ni tamasha, sisi tumekuja
Sawa sawa.
Oh.
kufurahi, yani wale watu walikuja kuwaburudisha maharusi. Na ndio maana utaratibu, yes, utaratibu wa pale haukuwa wa kama wa mambo mengine,
Ndio. Mfalme na malkia. Wa kawaida ilivyozoea. Tunajua watu wanakremisha cheni, wanataka kila harusi ilivyoenda hivi.
Ndio. Haya, nani huyu?
lazima hiki
Nani huyu?
Hakuna Mungu kama wewe baba, ikitoka hiyo iwe zunguka, zunguka.
ile tulikubaliana kabisa kwamba hii ni tamasha,
Good.
Sawa sawa.
umeelewa?
Ndio.
Na ndio maana kama anavyosema kulikuwa na performance za watu, wanakuja wanaimba, wanakuja wanafanya hiki, wanafanya hiki, bendi imefanya hivi, imefanya hivi. Mimi tu sasa hivi kata keki, nakwenda tunakata keki, sasa hivi tunaenda kwenye chakula.
Yes.
Na ndio maana hata maharusi wameingia saa 4.
Ukumbini.
Yes.
Kwa sababu anakuja kwenye tamasha.
Yes.
Sio kwamba eti nani harusi anatakiwa awai sana.
Good. Kwa hiyo huku performance ilishaanza, watu kuimba, party ilishaanza.
Yes, watu wanaendelea. Yes, watu wanaendelea, maharusi
Kwa wageni waalikwa.
Oh, was great.
wamekuja, wameingia pale, wamekaa zao, wamezunguka, watu wamewapokea, ratiba zingine zikaendelea kidogo, tamasha likaendelea.
Hivi kipi kilikufurahisha zaidi? Wewe kama MC nikasema yes, this one was
Katika ile shughuli.
Kiukweli wamejipanga.
different.
Yaani katika sherehe ambazo mimi naona kwamba watu walijipanga na kila kilichokuwa kinatakiwa kufanyika kimefanyika, basi ile pale.
Ni William na Faustina.
Safi sana.
Yes, wamekiandaa vizuri kabisa.
Safi sana.
Wameandaa vizuri kabisa. Kwa sababu kwenye kula, kwenye kunywa, unajua mpaka vinywaji vilibakia.
Don't tell me.
Yes, chakula kilibakia.
Hivi nyama
Vinywaji kabisa?
Yes.
zilikuwaje? Nyama si nyama kama yote.
Nyama zilibaki, nyama. Nyama zilibaki. Nyama.
Ni nyama kama yote mwanangu.
Kwa sababu unajua katika shughuli nyingi.
Hapo yule si Mchaga, Bwana William Limo si ni Mchaga?
Ndio.
Naona pale kwa mfano kama nyama iligaiwa, lakini bado zilitolewa ndafu tatu.
Katika shughuli nyingi.
Ndafu moja iende kwa kamati, ndafu moja iende kwa kina iende kwa bwana harusi, ndafu
Ah, jamani. We. Jamani. Nyie.
Nyingine biharusi.
moja iende kwa bibi harusi, kwamba baada ya sherehe pale wakajifanyaje, wakajisevie.
Hatari. Hiyo sio kandafuka moja kakukata pale matolea na macho.
Kila mmoja atoe macho.
No.
Changamoto ipi ambayo huwa mnakutana nayo katika kazi, tena hasa katika shughuli kubwa kama hizi?
Alafu wakati wewe uniambie tukuchezee wimbo gani? Chagua wimbo.
Watu wampigia wapenda nao.
Wapenda nao.
Sawa.
Namba 1.
Sawa.
Tan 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 tan. Ah. Haya. Tuendelee chini.
Changamoto sikuziona kama zilikuwa changamoto kwa sababu of course kama tamasha walikuwepo tayari wasanii ambao wanataka kuperform kwenye listi, lakini walikuwa kuna wasanii ambao walikuwa wanakuja, fulani amekuja, tumpe nafasi kwa sababu ni tamasha ambalo linaenda kuwaburudisha maharusi, huwezi kulizuia.
Ndio.
Kwa hiyo tushazoea kwamba mnachokiandika ndio kinatakiwa kifatishwe.
Sawa sawa. Ndio.
Pale haikuwa hivyo.
Pale haikuwa hivyo.
Hivi mlikaa mpaka saa ngapi? Mpaka kuna kucha.
No, tulikaa mpaka saa 8.
Oh, jamani.
Saa 8.
Waliondoka.
Waliobakia, walioendelea kubakia kuendelea kupata drinks waliendelea, lakini sisi saa 8 kila mmoja aliondoka.
Kwenye kumalizia Dr.
Mkasepa.
Cheni, sasa hapa tutarudi kwenye mambo ya ndoa.
Yes. Ndio.
Ili tunaomba utoe neno tiba kwa wanaume, kwa sababu unajua talaka sasa hivi zimekuwa nyingi na tunaona pia ukatili wa kijinsia, unyanyasaji katika maisha ya kimahusiano pamoja na ndoa. Nini ambacho mume akifanye kwa mke na nini ambacho mke akifanye kwa mume?
Si utaweza kubudget dakika moja?
Ya, ni sio dakika moja tu, hata nusu dakika, kwa sababu ni kitu kifupi tu.
Budget mwanangu.
Sawa sawa.
Aya, twende kasi, twende kasi.
Kikubwa ni kuheshimiana.
Sawa sawa.
Mwanamume amheshimu mkewe, mke amheshimu mumewe. Kusikilizana, kukaa pamoja na kupanga nini kifanyike, nini kisifanyike. Mkishaweka hizo tu, basi maisha yanaendelea.
Imeisha hiyo.
Yes.